Manchester City amechukua kombe la ligi mara nne mfululizo kama sijakosea.
Naam.
Je, unafikiri kwa kikosi alichonacho kwa sasa au timu alionayo sasa, kuanzia benchi ya ufundi, wachezaji wataweza kutetea taji na kubeba tena kwa mara nyingine?
Ya, ni ngumu kusema kwa moja kwa moja anaweza kutetea taji, lakini kwa mazingira yanavyoonekana ana nafasi kubwa sana kutetea taji kwa sababu kwanza wanaingia kwenye msimu huu 24/25 wakiwa wao ndio wana kocha ambaye kimsingi amekaa muda mrefu sana katika Premier League kuliko makocha wengine wote. Of course Klopp ameondoka, kwa Pep Guardiola Isala abaki kama ndio kocha ambaye kimsingi anaingia mwaka wa tisa akiwa anaiongoza Man City katika Premier League. So Man City wana nafasi pengine nzuri sana kwa sababu tayari benchi la ufundi la muda mrefu zaidi kuliko pengine timu yoyote, lakini pia timu yao ya kwanza ambayo kimsingi imekuwa ikiwepo mataji mara kwa mara still ni ile ile, hakuna aliyeondoka kwenye first 11, wote wapo.
Naam.
So Man City ana nafasi nzuri sana pengine ya kuchukua kombe mara ya tano, japo ni ngumu sana, lakini bado possibility ni kubwa sana kwa Man City kutoa taji ya tano mfululizo la EPL.
Manchester City wamefanya usajili nafikiri kama sijakosea wachezaji wachache sana, na tukiona mchezaji ambaye alikuwa ni mshambuliaji ambaye alikuwa ni mbadala katika safu ya ushambuliaji, huyu namzungumzia mtu mmoja anaitwa Julian Alvarez ke ameondoka.
Alvarez, yes.
Ke je, unadhani kwamba kunaweza kukawa kuna pengo kwamba Julian Alvarez ameondoka, watakuwa na pengo au wanabidi watafute mbadala mwingine?
Ya Man City kuondoka kwa Julian Alvarez kwenda Atletico Madrid hakutakuwa na athari ya moja kwa moja kwa sababu kwanza alikuwa mchezaji ambaye kimsingi ni chaguo la pili baada ya Haaland. Of course kwenye rotation alikuwa anatumika sana, lakini kuja kwenye first 11 ambayo kimsingi inakuwa ni ya kuamua mechi, of course Alvarez alikuwa ni mtu ambaye anatokea sababu. Kwa hiyo usajili wake unatakiwa ufanyike kama mbadala wake, kwa sababu tayari msimu ni mrefu, mashindano ni mengi sana kama unavyojua. Kwa hiyo unapofikia hatua ya rotation, of course kwa changamoto kwa Man City, lakini pia hatujui msimu ni mrefu, pengine Haaland anaweza akawa anapata pancha. Unajua msimu ni mrefu sana mpaka kufikia Mei 2025, sio leo. So ni parefu sana kwa kweli.
Marefu sana.
So Man City anatakiwa jizatiti zaidi, amtafute mbadala wa Haaland pindi anapoumia, basi Alvarez awe pengine kwenye mduara, lakini moja kwa moja Man City hajaathirika, lakini kwenye swala la rotation, basi Man City anahitaji mbadala wa Alvarez angalau timu kuendelea kuwa na depth ya kutosha.
Swali langu lingine, ukipita barabarani kwa wale watu wanaendelea kufuatilia michezo mbalimbali, wanashabikia vilabu mbalimbali Ulaya, mashabiki wa mashetani wekundu Manchester United, mashabiki wake wamekuwa wakijinasibu kwamba mwaka huu ni mwaka wao.
Yeah, yes.
Tukiona Manchester United chini ya bwana Kipala Ten Hag wamesajili mabeki wawili kutoka Bayern Munich, wamesajili mchezaji mmoja, nafikiri wachezaji kama wanne watano wamejaribu kuboresha kila sehemu katika idara mbalimbali ya timu yao.
Ten Hag, yes. Yes.
Je, tunaweza tukasema kwamba Manchester United itakuwa ni timu ambayo itakuwa sasa tayari kwa ajili ya kuleta mapambano mazuri na kupambana ipasavyo na wakaweza kutoa taji la ligi ya EPL kwa msimu huu unaoanza
Nafikiri Man U of course watu hawazungumzii sana, lakini ukiangalia usajili uliofanyika kwa timu zote zile big giants klabu nchini Uingereza, nafikiri Man U ana nafasi kwa sababu Man U kwa kumwachia Ten Hag ambaye kimsingi tayari sasa amewachukua wachezaji wake wengi ambao kimsingi wamefanya kazi Ajax. Onana yupo pale, kuna Mazraoui ambaye alikuwa FC Bayern amekuja, De Ligt beki wa kati of course alikuwa FC Bayern pia amekuja pale, Martinez yuko pale, ambao kimsingi wote wamefanya kazi wapi? Kufanya kazi Antony, of course na Antony yule Mbrazili, of course amefanya kazi wote wakiwa kule wapi?
pamoja na Antony?
Wakiwa kule Ajax, wamekuja pamoja tena Uingereza. So Man U nafikiri anaingia almost ni mwaka kama sikosei wa 12 pasipo taji ya ligi kuu. Of course mara ya mwisho ametoa mwaka 2013, msimu wa mwisho kabisa wa Babu Fergie. Baada ya hapo taji lilikuwa imekuwa ni historia sana. So nafikiri Ten Hag ana nafasi pia ya kufanya vizuri, sababu kimsingi wanakuambia kwamba kama unataka kuwa champion basi mpige champion mwenzako. So Ten Hag mechi mbili za mwisho za kiushindani amekutana na Man City, kama nakumbuka, amekutana kwenye ile finali ya FA akashinda of course 2-1 kama sikosei, amekutana kwenye ufunguzi wa ligi kuu kwenye Community Shield kwa matuta akafungwa kwa matuta, of course ilikuwa ni sare ya 1-1. So United namuona kabisa kwa usajili uliofanyika na wachezaji of course bado wale waliokuwepo wa muhimu wameendelea kubaki. Man U ana nafasi pia ya kutoa challenge sana kwa Man City kwa msimu huu unaoanza 24/25.
Hapo hapo tubaki kwa mashetani wekundu.
Naam.
Endapo Manchester United wakashindwa kutwaa taji la EPL, nani alaumiwe? Ten Hag ambaye alikuwa analalamika, sasa mabosi wapya wamejaribu kumletea baadhi ya wachezaji ambao yeye alikuwa anawapenda, au tuseme kwamba Ten Hag anapewa adhabu gani?
Yes. Nafikiri Ten Hag, nafikiri adhabu yake Sijui itakuwa aina gani. Of course nakumbuka vizuri sana wakati tunaelekea msimu uliopita kwenye finali ya FA, kama nakumbuka vizuri sana, walisema kwamba aidha matokeo yote ya FA Ten Hag atakuwa sacked, atafukuzwa. Man City, Man U ashinde au apoteze ile mechi, basi Ten Hag atafukuzwa kazi. Lakini mwisho wa siku akawa ameshinda ile game, Man U akajaribu kutafakari sana, tunamfukuza Ten Hag, tunamtaka kocha aina gani ambaye yuko sokoni kwa sasa? Wakaona hapana, Ten Hag tuendelee kumpa nafasi, pengine anaweza kufanya vizuri msimu unaokuja 24 25. So Ten Hag ni kama anashindwa kuchukua Premier League msimu huu unaokuja, nafikiri kibarua cha kwanza ambao kitoa adhabu yake ya kwanza, nafikiri mimi nafikiri ni muda pia wa kumpa mkono kwa yeye, kwa sababu kama atashindwa na akishika nafasi ya tatu, kama akishika nafasi ya pili akiwa ni Man City, basi aendelee kupewa nafasi, lakini kama akishika nafasi ya tatu, ya nne, bila Ten Hag naye pia anastahili mkono kwa yeye kwa kweli.
Wakati Guardiola tunaona kwamba ni miongoni mwa kocha ambaye anadominate soka la pale Uingereza, na mtu aliyekuwa anamfukuzia kwa karibu sana ni Jurgen Klopp kutoka Liverpool. Jurgen Klopp ameondoka, Liverpool wamemleta mtu mmoja anaitwa Arne Slot.
Arne Slot, yes.
Je, tutegemee Arne Slot anaweza akawa ni miongoni mwa makocha bora zaidi ambao wataleta soka la ushindani pale ligi kuu ya England kwa upande wa Liverpool?
Kwa msimu unaokuja Arne Slot ana kazi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hizi Liverpool hajafanya usajili wowote. Tunaona weekend hii tunaanza ligi kuu rasmi, lakini Arne Slot hajafanya usajili wowote mkubwa ambao kimsingi ni backup ya timu. Lakini pia kama ukifuatilia vizuri Liverpool, kuna tetesi za wachezaji wakubwa sana kuondoka na Mohamed Salah, wakina Van Dijk hawajaongeza mikataba, lakini pia mtu kama Luis Diaz imekuwa kuna tetesi kwamba anatakiwa na Barcelona, anatakiwa na Man City, lakini bado Liverpool hajafanya usajili wowote wa maana ambao unaweza kuwadhihirishia kwamba wako tayari kucompete na kina Man City na kina Man U na timu nyingine. So Arne Slot ana wakati mgumu sana kuweza kuweka Liverpool ambayo inatakiwa kuwa, kwa sababu tumeshangaa au tumeshuhudia pamoja na Jurgen Klopp kwa moja makocha bora zaidi kwa miaka 9 ya Liverpool amechukua Premier League moja. So Arne Slot anakuja msimu wake wa kwanza na ni msimu mgumu sana kwenye Premier League. Hata Guardiola mwenyewe ambaye ni master kwa saizi, msimu wake wa kwanza Premier League alitoka patupu kama nakumbuka, alitoka trophyless bila taji lolote. So Arne Slot ni mtu ambaye kimsingi ana kazi ziada sana kuweza kufanya Liverpool irudi kwenye competition ya Premier League kama alivyokuwa anafanya mzee Jurgen Klopp.
Yes, wakati tumemwongelea Jurgen Klopp ameondoka, amekuja Arne Slot, twende kwenye upande wa Arsenal.
Slot?
Arsenal chini ya kocha Mikel Arteta wamefanya vizuri sana katika hii misimu miwili, wameonyesha soka la ushindani kabisa. Pengine baadhi ya watu walikuwa wanaona kabisa kwamba bingwa wa EPL katika msimu huu uliopita walikuwa wanatabiri kwamba anaweza akawa ni Arsenal, lakini dakika za jioni kabisa Man City wakukata tamaa wakaja wakalitwaa hilo kombe la EPL. Je, kwa mwaka huu Mikel Arteta kuna vitu ambavyo tayari ameshajifunza, amesharekebisha mapungufu aliyokuwa nayo yaliyosababisha asipate taji la EPL, na kama mapungufu hayo ameyarekebisha, je, tutegemee naye kwamba anaweza akaipeleka Arsenal ikaweza kuwa challenge au ikatoa kabisa kombe la EPL kwa msimu huu unaoanza?
Ya, naam, of course Arsenal wanaingia mwaka wa 21 bila taji ligi kuu Uingereza kama nakumbuka. Of course mara mwisho tajiri ni 2003 2004, msimu Invincible wakishinda mechi 26 wakitoka sare mechi 12. Baada ya hapo Arsenal toka mwaka 2004 taji hili imekuwa kisikia kwenye vyombo vya habari na kwenye magazeti. Wanaingia msimu wa 21 kutetea kutafuta taji la ligi kuu nchini Uingereza. So Mikel Arteta nafikiri makosa ambayo amekuwa akiyafanya kwa misimu miwili iliyopita hajatoa Premier League bado hajaweza kuyarekebisha, sababu mimi binafsi naona Arsenal anahitaji striker moja ambaye kimsingi ni goal getter. Anahitaji striker ambaye kimsingi ni maamuzi ya mwisho.
Ni mnyama.
Ni mnyama exactly, ambaye kimsingi anaweza akawavusha akawapeka nchi ya ahadi. Arsenal mastriker tu wa kawaida sana. Wanamhitaji mtu kama kina Erling Haaland labda yani wachezaji ambao kimsingi ni mastriker ambao kimsingi ni wanyama ambao wanaweza kaamua muda wowote. So Arsenal kwenye upande wa ushambuliaji hicho kitu hajakifanya, japo tu ibakia ni ile ile. So ni ile ile timu, sioni kama amefanya marekebisho yoyote ambayo kimsingi anaweza yakawapa Arsenal taji la ligi kuu nchini Uingereza msimu huu. Labda yatokee tu maajabu kama kwenye soka, lakini katika hali ya kawaida Arsenal bado hajafanya usajili kimsingi ambao una uwezo wa kuwapa amani ya moyo mashabiki wao kama sasa huu mwaka ni wa kwetu wa kuweza kurejesha taji la ligi kuu Uingereza ambalo tumelipoteza miaka 21 nyuma.
Baada ya usajili kila club sasa.